Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya wiki hii kuu, wiki ya mawiki au wiki ambayo basi tunakumbuka mafumbo ya Kristo kujitoa kweli ili kukomboa ulimwengu, kuyatoa maisha yake kukomboa ulimwengu. Na leo tunatafakari somo la Injili itakayosomwa siku ya Ijumaa Kuu, siku ambayo ni maarufu kama siku ya kuabudu msalaba, siku ambayo inajulikana kama siku ya mateso ya Yesu Kristo. Ni siku ambayo itaimbwa mateso ya Yesu Kristo, manake Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 18 mstari wa kwanza hadi sura ya 19 mstari wa 42. Ndugu zangu katika Kristo, tuko bado kwenye kipindi hiki cha sikukuu tatu ambazo zinatupeleka katika sikukuu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka. Na katika siku hizi kuu tatu tumekuwa, hii ni siku halisi au siku mahususi ya kufunga, tukiyatafakari kwa kina mafumbo ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yatatupeleka basi kwenye ufufuko wake kwenye mkesha wa Pasaka. Katika Injili hii ambayo tutaisoma, kabla ya kutoa tafakari yangu, kabla ya kutoa tafakari ya basi ya Injili ambayo tutaisoma ni ambayo ni ndefu, ningependa wala kuelezea Ijumaa Kuu sisi Wakristo wa Katoliki tunaabudu msalaba. Watu wengi wanatubeza, watu wengi wanatutania, hasa wa madhehebu mengine wanapenda kutubeza na kutudharau, labda kusema tunaabudu sanamu na kadhalika. Kuabudu kwetu msalaba kama ndivyo, kuabudu kwetu msalaba kunatokana na ukweli kwamba msalaba ni kiwakilishi cha ushindi. Msalaba ni tiketi ya ushindi. Msalaba inatuwakilishia Yesu Kristo ambaye aliyetoa maisha yake akateswa akafa ili kukomboa ulimwengu. Ningekuwa katika mazingira ya wenye utamaduni ambao ni open, utamaduni ambao umefunguka, wangeelewa zaidi. Sehemu ambazo ambao kubusu ni jambo la kawaida, kwani sisi siku ya Ijumaa Kuu huwa tunaubusu msalaba, na katika kubusu msalaba tunatumia lugha nzuri. Kwa Kiswahili tunasema ni kuuabudu msalaba. Kwa kweli tunapobusu mti wa msalaba haimaanishi tunabusu ule mti kama mti, ila tunambusu Yesu Kristo ambaye kupitia msalaba huo alitukomboa. Hii inafanana kabisa na watu kule nyumbani, pale ulipo wewe mwenyewe. Wakati mwingine una picha za watu wako wa karibu, picha za uwapendao ambao labda wameshatangulia mbele ya haki au ambao wako mbali kisafari na unawamisi. Wakati unawamisi basi unatazama picha, na hapa Ulaya wenzetu wanaibusu picha kabisa, hata kama ipo kwenye frame imetundikwa kwenye ukuta, anaitundua, anaiangalia, anaongea, anasema fulani labda nimekumisi sana, na mwishowe anabusu picha na kuirudisha labda pale ilipokuwa imetundikwa. Haimaanishi anaiabudu picha, inamaanisha kwamba picha ni kiwakilishi tu cha yule ambaye anamisi. Kwa kubusu ile picha haimaanishi anabusu picha, ni kwamba ni hisia zake kwa yule angependa kumbusu lakini hayupo, ambaye yuko mbali, ambaye labda alishatangulia mbele ya haki na kadhalika. Vivyo hivyo nasi tunapobusu msalaba tubusu ule mti. Ule mti ni ishara tu, ule mti ni kiwakilishi tu. Kwa kuona ule mti wa msalaba unatupeleka kimawazo tumwendee Yesu Kristo mwenyewe. Kwa kumbusu tunambusu Yesu Kristo mwenyewe ambaye alitukomboa. Ni heshima tunayompa Yesu Kristo aliyetukomboa. Kwa hiyo tungesema bado tunauheshimu mti wa msalaba, lakini tunamwabudu Yesu Kristo ambaye alitundikwa msalabani ili kutukomboa sisi. Naomba kila mmoja aelewe hivyo na alimueleweshe mwenzake na asipotoke na wala asiwache wengine wapotoke katika hili swala la kubezwa kwamba tunaabudu sanamu. Sanamu tulizonazo kanisani ni viwakilishi tu vya wale watakatifu ambao kwa kupitia hisia zetu tunasafiri hadi kukutana nao huko waliko kuomba watuombee, au kwa hisia zetu tunawapeleka heshima yetu. Hata tukigusa huku wazungu wanagusa na kubusu na kadhalika, lakini sio kwa sababu wanabusu ile sanamu, lakini sanamu inamsaidia kuweza kusafiri na kukutana na yule ambaye anawakilishwa na sanamu, ambaye ni Bikira Maria, ambaye ni mama yako mzazi, ni baba yako mzazi, picha yake pale nyumbani na kadhalika. Msalaba ni ishara, msalaba ni kile ambacho tumebaki nacho kama kumbukumbu. Vivyo hivyo katika mazingira yetu tuna kumbukumbu nyingi za watu ambao tulikuwa tunawapenda au kumbukumbu nyingi za tuwapendao, na mara kwa mara tunazikumbatia au tunazibusu. Sio vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tukirudi katika injili yetu tukayesoma Ijumaa hii ya mateso, Ijumaa Kuu, ni injili kama nilivyosema ya Mtakatifu Yohane sura ya 18 mstari wa kwanza hadi sura ya 19 mstari wa 42. Injili ndefu inaonyesha kuanzia kukamatwa kwa Yesu, kwanza kuingia kwake kule bustanini alipokuwa anasali, kukamatwa kwake, baada ya kukamatwa, kuhojiwa kwake kuna Pilato, kuhukumiwa, kuhukumiwa na baraza la wazee na kutoa na watu kupiga makelele asulubiwe, asulubiwe, basi anasulubiwa, anakufa msalabani, na akifa tutabaki tukisubiria mkesha. Katika haya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kuna mambo mengi kweli tunaweza kujifunza. Kila mmoja akisoma haya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ya utulivu na kujaribu kutafakari ni sehemu gani zinazomgusa, atakuta ni sehemu nyingi sana zinamgusa. Sehemu nyingi sana zinamgusa. Kukamatwa kamatwa bila kosa kwa mfano. Tukiangalia katika mazingira yetu hapo watu wengi wanakamatwa kamatwa bila kosa, bila hatia, na pengine hata wanahukumiwa bila hatia. Mara nyingi tunaumia, tunasikitika kwa nini hayo yanatokea. Yalimtokea hata Yesu Kristo. Kama yalimtokea Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, sisi ni nani basi kama yatatokea? Tunashiriki pia tu katika yale ambayo aliyapitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ambao mnakamatwa bila hatia au unakuta umekamatwa bila kosa na kuhukumiwa hata bila kosa, mkumbuke Yesu Kristo ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu bila kosa. Hakuwa amekosa chochote, lakini sadaka aliyoifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kukutukomboa. Kwa hiyo wewe waweza kuwa unapitia mateso hayo hayo ya kukamatwa bila hatia na kadhalika, kumbuka kwamba mateso yako hayataenda bure, ni kwa ajili ya ukombozi wa wenzako, kwa ajili ya kubadilisha hali inayoendelea katika mazingira yako na kadhalika. Yesu Kristo amekuwa pia akijitetea katika hii hali alipokuwa akikamatwa, hata walipokuwa wanajaribu kumhoji na kadhalika. Yesu amekuwa akijitetea hata akijaribu kuonyesha kwamba mimi sijawahi kutenda mabaya, nimetenda yaliyo mema, sijaongea kwa kificho, nimeongea waziwazi. Kipindi chote nimefundisha masinagogi na hekaluni, kwa nini hamkunikamata kama nalikuwa nakosea? Kwa hiyo ni swala tu kwamba uonevu wamefanya kumkamata na wanataka kumsulubisha. Kwa kweli Pilato hakuona kosa kwake, ndio maana hata hakupenda kumtoa auawe, lakini kwa shinikizo la watu wale wale waliompokea kati anaingia Yerusalemu kwa shangwe, hawa ndio waliopiga kelele asulubiwe, aondolewe. Na kweli Pilato hakuweza kushinda nguvu ya umma, nguvu ya umma ilishinda, na basi Yesu akabebeshwa msalaba hadi Kalvari na hadi kukata roho, hadi kupoteza uhai wa kimwili, kwa sababu ule uhai mwingine hadi kuyatoa maisha yake msalabani ili kutukomboa sisi. Ndugu zangu katika Kristo, mambo mengine madogo madogo tukajifunza, tulishajifunza pia siku ya Jumapili ya Matawi, ni swala la usaliti wa Yuda Iskarioti na swala la kumkana Yesu ambalo ni la Mtakatifu Petro. Kuna wengine pia mna labda mnafanana zaidi na Yuda au mnafanana na Petro. Yuda ambaye mpenda pesa, yuko tayari hata kumtolea yule ambaye anampenda na kumuuza. Wewe pia ujiangalie katika maisha yako. Je, unajitambulisha na Yuda? Unafanana na Yuda? Uko tayari kumuuza ndugu yako mpendaye? Uko tayari kumuuza rafiki yako imradi tu ujazwe mapesa? Wako wengi wanaofanya hivyo katika jamii, wanatesa wenzao imradi wapewe pesa, wanawaweka wenzao kwenye shida imradi wapewe pesa. Wako tayari kununuliwa, wako tayari kujiuza, wako tayari kuuza wengine. Hawa ni watu ambao jamii yetu inayo pia, wa mithili ya Yuda Iskarioti, ya mithili wa Yuda Iskarioti, manake wasaliti wapo kati yetu, hawako mbali, ni ndugu, jamaa na marafiki, watu tuliowazoea ambao tunawafahamu vizuri, watu wanaweza kuwa ni watu wa karibu kabisa, lakini hao hao ndio kwa tamaa ya pesa wanaweza kutuuza, kwa tamaa ya pesa wanaweza kusababishia mabaya, wanaweza kuomba Teswe, wanaweza kuomba pia tuangamizwe. Pia kwa Mtume Petro ambaye anamkana Yesu wakati wa magumu, wakati wa hatari. Wapo watu pia wana tabia hiyo kwamba wanakiri kitu fulani sasa, ukweli fulani, lakini wakisikia mateso yanagonga mlango, wakisiona kwamba hatari imekaribia, wanakana, wanasema hapana, mimi sipo huko, mimi hapana, sihusiki, mimi na hili na hili, kujitetea na kukwepa, imradi tu wasitolewe sadaka kwa ajili ya wengine. Wapo watu ambao wako wanaogopa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, na hivyo kukana ukweli na kuwakana wengine na kuwaacha wateketee. Wewe unajitambulisha na Petro. Wapo wengine wanajitambulisha pia na Yohani, Mtume Yohani ambaye anaonekana amebaki akimfuasa Yesu mpaka pale msalabani. Sasa pia unajitambulisha na Yohani kwamba ni marafiki mwaminifu na mfuasi mwaminifu, unamfuata Yesu mpaka pale mwisho, mpaka pale anapoteseka, unakuwa upo karibu naye, sio unakimbia, sio unakwepa kuogopa hili au lile. Wapo watu pia ambao watajitambulisha kama Pilato, wanafanana na Pilato, kazi yao ni viongozi, wamepewa mamlaka fulani, lakini wanashindwa kusimamia ukweli kwa sababu ya nguvu ya umma, wanashindwa kusimamia ukweli kwa sababu ya nguvu ya walio wengi ambao wanasema fanya hivi, fanya vile. Wako wengi pia wanajitambulisha na huyo. Ujiangalie wewe ndugu yangu, katika Ijumaa Kuu unaalikwa kubadilika. Usiendelee kumsulubisha Yesu kwa kuwa kama Pilato, kwa kuwa kama wale watu wanapiga kelele asulubiwe, kwa kuwa kama yule aliyemsaliti, kwa kuwa kama yule aliyemkana na kadhalika. Tujifunze pia lakini kwa Petro ambaye baadaye anajirudi na kuomba msamaha. Tunapokuwa tunafanya vitu kama hivyo, tunaweza pia kujirudi na kuomba msamaha ili kuweza kurudi kundini, kundi la watu ambao wanasimamia ukweli, watu ambao sio wasaliti, watu ambao hawakani watu kwa sababu tu ya kuogopa hatari inayoweza kujitokeza. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, tuweza kuchota neema nyingi sana na mafundisho mengi sana katika mateso ya Yesu Kristo. Ya kupasa tu kutulia na kuyasoma vizuri mateso haya na ujaribu kuona unaguswa zaidi na eneo lipi. Mimi ningemalizia tu kwa kusema kwamba Yesu Kristo amebeba msalaba, ishara ya upendo kwetu, nasi pia katika misalaba tunayoibeba katika maisha yetu ni ishara ya upendo tulionao, sio kwetu tu sisi, lakini kwa wale ambao wanatuzunguka. Kama wewe ni baba na mama unateseka kwa sababu ya mkeo au watoto au mumeo au watoto, basi ujue huu msalaba unaobeba kwa ajili ya upendo, Yesu ndivyo anavyotaka tumfuase kwa namna hiyo. Tuwe tayari kuteseka kwa ajili ya wale tuwapendao, tuwe tayari hata kutoa maisha yetu kwa ajili ya wale tunaowapenda. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe na mimi, pale tunapopatwa na msalaba wetu, mateso yanapokuwa ni makali, tuvumilie, tubebe msalaba wetu mpaka Kalvari. Yesu atasema anasikia kiu kwa wakati fulani, na sisi wakati mwingine pia tunasikia kiu. Tunapoona kiu, sio wote wanaojibu kwa maji, wanasema wote wanatupatia maji ya kunywa, kama Yesu Kristo hakumpatia maji ya kunywa, alimpa siki iliyochanganywa na sifongo. Yawezekana hata sisi tukiwa tuna kiu ya haki, hatupewi haki yetu, tunapewa mambo mengine yaliyochanganyika changanyika ambayo ni sumu au pengine hayafai, hayakatishi kiu, mambo mabaya. Kwa hiyo kwenye ile kiu yetu ya haki tunabaki kuwa nayo, na hata pengine tunapaka tunakufa nayo, kwa sababu yule mwenye mamlaka anashindwa kutupatia au kutupa kiu, kutupa maji ambayo angezima kiu yetu. Inaweza kuwa kiu yako ni kiu ya kupata kazi. Wenye mamlaka pia labda wamefunga milango, wafungue milango uweze kupata kazi. Yaweza kwa kiu yako ni hii au ile. Ujaribu kuangalia katika maisha yako kiu zako ni zipi, uilinganishe na Yesu, kwamba Yesu alitamani angepewa maji ya kunywa lakini hakupewa hilo. Pengine na wewe katika kiu yako ulionayo duniani hakuna anayejibu hiyo kiu yako, na pengine anayejibu hakupi kile kinachostahili. Mshukuru Mungu hayo kutokea, kwani namna pia ya kushiriki katika mateso ya Yesu Kristo, na zaidi mkabidhi yeye ili awe yeye mpaji, kwa sababu yeye ndiye anayezima kiu yetu kweli kweli, yeye ndiye anayetupa msaada ule wa kweli kweli. Usikate tamaa, usife moyo, endelea kujaribu mpaka atakapo mwangaza mmoja wawili ambao wanaweza kuziba kiu yako. Kwa hiyo msalaba ni wetu, ni tiketi yetu ya kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo usiutue msalaba wako, usipende kuuacha njiani msalaba wako, ubebe mpaka mwisho, utakufikisha kwenye mafanikio, kwani baada ya dhiki faraja, baada ya msalaba kuna ufufuko. Kwa hiyo kwenye mateso ulionayo sasa hivi, pale ulipo, kazini, nyumbani, wapi, hospitalini, Ujue kwamba mateso yako hayataenda bure, kwani baada ya hayo mateso kuna furaha inakusubiria. Na Mungu akubariki sana. Basi kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo uipate furaha hiyo inayotokana na msalaba uliobeba na mateso uliovumilia hadi kuyatoa maisha yako au hadi kutoa zile ambazo unafikiri ndoto zako kwa ajili ya wengine. Mungu akubariki sana na kutakia mfungo mwema siku hii ya mateso ya Yesu Kristo, na pia nakutakia mkesha mwema kesho wa Pasaka na hatimaye Pasaka njema. Mungu awabariki sana na Yesu Kristo mfufuka awamulike na awaangaze katika maisha yenu yaweze kuwa maisha ya upendo, furaha na mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo.